Mfinyanzi. Gharama aliyotumia mfinyanzi katika kutengeneza huo mwili ni kubwa mno. Na ndio maana ukirudi katika maandiko anasema mwanadamu hajui thamani yake, haipatikani katika nchi ya walio hai. Alafu anarudia anasema hakuna mtu ambaye anaweza kumlipia binadamu gharama yake, au ndugu anayeweza kuilipa gharama ya mwanadamu. Mtu pekee anayeweza kulipa gharama yako ni Mungu. Kwa hiyo maumivu, wewe utasema nina maumivu, lakini Mungu ana maumivu kuliko wewe. Mungu anajua kila kitu kuhusu wewe. Anasema ninajua idadi hata ya nywele zako. Bwana asifiwe. Si mnaniona mimi na kipara? Eh? Nywele zilizotoka hapa nazijua na zilizobaki anazijua. Wewe unajua hata nyusi zako za nyusi tu za jicho moja huzijui. Unawezaje kusema mimi nina maumivu? Baada ya yeye kujua, yeye anajua maumivu yake, ndio maana akasema ipisheni ghadhabu ya Mungu. Yeye ndiye alipe kisasi, kwa sababu anajua kila jambo unalopitia. Sisi kwetu tutengeneze amani. Amena. Sisi kwetu tutengeneze upendo. Sisi kwetu tutengeneze hekima. Sisi kwetu tutengeneze busara. Sisi tupendane, ila Mungu ndiye anajua mawazo yetu, ndiyo atakayeyashughulikia katika ufalme wake. Sisi hatuwezi. Usilipize, usilani na usilipize kwa mtu aliyekukosea. Sio kazi yetu kulipiza kisasi, ni kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Adui yako akiwa na njaa mlishe. Anayeweza kunilisha nikiwa adui nani? Mwisho wa siku nasema usikanyage hata kwenye geti langu. Nikikuona barabarani, yani natamani hata kutema mate. Sasa maandiko yanasema adui yako, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Binadamu unaweza ukafanya hilo usipojua kama ni adui yako. Usipojua utafanya, lakini siku utakapojua kuwa ni adui yako, haya mambo yote utayafuta. Bwana asifiwe sana. Sasa hata leo ukijua huyu ni adui yangu, we muhudumie tu, usikate tamaa. Amena. Lo, hapo ndo tunageuza roho za nyama tunazipa roho ya chuma, kwa sababu chuma huwa chenyewe hakijisikii maumivu. Wewe utakaposimama utasema hata mimi nina roho ya nyama. Ndio, Mungu anajua wewe una roho ya nyama. Ndio maana amekwambia adui yako akiwa na njaa mlishe, na akiwa na kiu mnyweshe. Usiogope kwamba kwa nini anifanyie hivi mimi nifanye hivi. Hilo swala la kuhukumu sio la kwako, ingawa katika hali ya kawaida linajeruhi, katika hali ya kawaida linaumiza, lakini tufanye nini basi? Maana kama nia yetu ni kwenda kumwona Bwana, lazima tufanye yale Bwana anayotuagiza.
Lakini kama hatuna nia ya kwenda kumwona Bwana, tuendelee kulipa visasi, tuendelee kujeruhi, kwa sababu umeshajiandalia mazingira ya kusema mimi sina shida na Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama huna shida na Yesu, huwezi kubadilika, kwa sababu Mungu yeye yuko peke yake anajitegemea, na wewe uko peke yako unajitegemea. Lakini kama yeye ndiyo tumaini letu, amejua kwamba umejeruhiwa, anajua kuwa umeumizwa, anajua kwamba unayoyapitia ni magumu, lakini ametoa maagizo, lazima uyafate. Hebu angalia yule ambaye uongei naye sasa, unaweza leo kwenda kumwomba msamaha? Hello? Una watu wangapi uongei nao? Una ndugu wangapi huwezi kuwasemesha? Una nyumba ngapi ugusi? Shangazi siwezi kuongea naye mimi yule. Mjomba, wewe nani umfuate yule? Alinitukana sana yule, alininyang'anya mashamba, alimuua na mama. Leo kama unataka kwenda kumuona Yesu, rudi ukamwambie mjomba, leo nimerudi kwako, nakuja kuomba msamaha, maisha yaendelee, maana nataka kwenda kumwona Bwana. Lakini kama hujajipanga kwenda kumwona Bwana, litakusumbua. Wakati mwingine tunapotafuta amani huwa tunatafuta kwa nguvu sana. Ukifuatilia katika maisha ya kawaida, watu wengi sana wanasema tulipogundua amani ni bora kuliko uchumi, tukachagua amani, tukaacha mafarakano. Waliacha kwa sababu hawajajipanga kwenda mbinguni. Wangekuwa wamejipanga kwenda mbinguni, wasinge wahukumu. Unajua mtu anaweza kakukosea wewe, unaweza ukasamehe, lakini usipomwambia kwamba nimekusamehe, atajua unamhukumu. Amen. Yaani mtu yeyote uliyemkosea, aliyekukosea, ili awe sawa, lazima asikie sauti ya kusema nimekusamehe, na wewe utoe sauti ya kusema nimekusamehe. Akisema nimekusamehe, ukaisikia sauti yake anasema nimekusamehe, moyo wako unafunguka. Lakini yeye akikusamehe, asipokuambia, utabaki kwenye hukumu. Ndio maana wakati mwingine mkiwa na kesi, mkimaliza suluhisha kesi, wanasema mshikane mikono. Kineno cha kushikana mikono ni kusema sasa tunasafiri pamoja. Bwana asifiwe sana. Angalia mtaani kwako, jirani yako yule, mnaongea, waliwagombanisha watoto, ukachukua hasira tena ukajiapiza, sio unakujaga kuomba chumvi, nitawanyosha sasa. Si utawanyosha, utanyoshwa. Wewe utamnyosha duniani, Mungu mbinguni anakunyosha wewe.
Kuna wamama waongee na watoto wao wa kuwazaa. Kwa Mungu wewe unachotakiwa ukatengeneze. Atakayejua ukatengeneze ili upate njia ya kuingia katika uzima wa milele. Habari ya hukumu ya kusema alinikosea 1, 2, 3, hiyo ni hukumu atatoa Mungu kwenye kiti chake cha enzi, kusema ulimkosea mama 1, 2, 3. Wewe katengeneze. Usione kazi kwenda kumwomba msamaha mtoto aliyekukosea, kwa sababu amekukosea, hana mbingu ya kukupeleka. Na wewe mtoto usione kazi kwenda kumwomba mama msamaha, baba, mjomba, shangazi, hana mbingu ya kukupeleka. Kiburi chako ndicho kitakachokuangamiza. Hali ulionayo ndiyo itakayokupoteza. Kubali kuwa mnyonge, kubali kuaibika, utatengeneza njia. Mimi mwanadamu, mbona Yesu aliaibika sana sana? Yaani kuna watu saizi kumwambia Yesu aliharibika, aliharibika kwa ajili yangu, nasema sio mimi ila wewe. Sasa kama Yesu yeye ndio mmiliki wa dunia yote na watu wote na vyote vilivyomo, alikubali kuaibika ili wewe uwe salama. Wewe kitakachokushinda kumkimbilia Yesu ni nini? Kwa sababu unajua kuoga. Mungu akusaidie. Rudi ukatengeneze. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Jukumu lako wewe, hata waliokukosea ni kuwatendea mema, hata waliokuuzi ni kuwawazia mema, hata wanaokusonya wewe watendee mema. Wao ndio wabaki na hukumu. Unapowatendea mema, wao wanabaki na hukumu, kusema huyu mtu tumemfanyia figisu, huyu mtu tumemfanyia mambo ya kutisha, lakini hajatuhukumu, yeye yuko sawa tu. Wao ndio wanaanza kuugua. Bwana asifiwe. Sasa wewe leo uliyejiandaa kumpokea Yesu Kristo, uliyejiandaa kwenda katika uzima wa milele, lazima ukubali kushughulikiwa na mambo manyonge. Mambo manyonge, uchukue hali ulionayo, ujifae, uwe wewe dhaifu, sio ujifanye, ubebe udhaifu, uende pale ambapo umeharibu ukatengeneza. Haijalishi ni wapi, wewe unajua. Haijalishi ni jirani, haijalishi ni kijijini ulikotoka, haijalishi ni hapa mjini, haijalishi ni shambani. Na wakulima si mpo? Wakulima mpo? Ardhi ndio kitu kinachoongoza kwa kuua, na ardhi hatutakuja kuimaliza. Sisi tunakwisha, yenyewe inabaki. Ardhi ulikuwa unapiganiana eka 100 au eka 1, ukifa wanachukua hatua mbili ndio wanakuweka wewe. Yote nyingine nayo baki kufanya nini? Unaiacha. Sasa kule kwenye mipaka mashambani, nendeni mkatengeneze ule ugomvi wa mashambani, muufute. Jirani yako muishi, ifike wakati jirani yako mnapopakana shambani, ndege wa kila mpunga wako afukuze.
Sio achukue ndege awafukuzie kwako. Ng'ombe wakipita kwenye shamba la mahindi awafukuze, sio anajifukuzia yeye alafu anawaswagia kwako. Katengeneze. Biblia inasema muone mwenzio bora kuliko wewe. Ukimuona mwenzio bora kuliko wewe, imarishwa zaidi na zaidi na zaidi. Funika macho yako tuombe. Mtakatifu Baba uliye Mwokozi wetu, hatuna Mungu mwingine ila wewe, nasi tunakushukuru wewe Mungu ambaye umeruhusu majira haya tusikilize neno lako. La moja amesikia Bwana, naomba Roho Mtakatifu ukatusimamie katika kuyatekeleza, ukatusimamie katika kuwaza, ukatusimamie katika kutenda. Tutende yale yanayokupendeza wewe Bwana. Yale tuliyoyaona magumu, Mungu ukatusaidie tuyaone mepesi, maana sehemu zingine tumeharibu sana, tukijiona sisi ni washindi, kumbe Bwana tunafarakana na wewe pale ambapo hatujaenda sawa. Mungu wetu tunaomba rehema. Wewe ni Mungu Baba, katikati ya ghadhabu yako Bwana, kumbuka rehema kwa watoto wako hata wanapokwenda kutengeneza kwa Bwana. Ninaomba roho ya ujasiri, ninaomba roho ya ushindi, tukatengeneze mbele zako Bwana, maana tunajua bila wewe sisi hatuwezi neno lolote. Baba, maadui wametunenea ila, maadui wametunenea mabaya, tunakwenda tena kwenye njia zao. Tunaomba wewe ukawe msaada wetu, maana umesema msilaani wanaolaani. Nasi tunaomba Mungu uendelee kutubariki. Fungua mioyo ya maadui yetu, fungua mioyo ya watesi wetu tunapowaendea kwa ajili ya kutengeneza, wakatupe nafasi ya kutusikiliza na kutufanya tuwe sawasawa na mapenzi yako, tuende sawa na haja ya mioyo yao, wala wasituwekee vigingi, wala wakasituwekee matuta ambayo yatatufanya tushindwe kuruka. Tunakutegemea wewe Bwana, ukawe Bwana na Mwokozi wetu. Ni katika jina lako Yesu Baba nikiomba na kuamini, amen.